Ya kupunguza vifo vya mama na mtoto, na mkiwa kama wawakilishi wa ngazi ya wizara, tunaelewa wazi kwamba ni kazi ambayo mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Tunaendelea kuwashukuru sana. Lakini pia nilitaka niseme na washukuru watumishi wenzangu, tulikwisha anza kupata taarifa kwamba mnaendelea kupata mafunzo kwa maana ya kwamba kujengewa uwezo ili kusudi huduma iweze kuboreka ndani ya manispaa. Pia kuna kazi kubwa mnayoendelea kuifanya. Kwa hiyo yale ambayo watakuwa wametuonyesha kwamba ni baadhi ya mapungufu, hiyo ni changamoto tuyatumie kwa ajili ya kujenga maeneo yetu ya huduma ya afya. Kwa hiyo sitakuwa na mengi ya kusema, ila tu nitaomba tuwe wasikivu.
Tahaika Mariki, mimi ni daktari bingwa wa watoto niliobobea katika eneo la watoto wachanga, na mimi ni mmoja wa timu ambayo ilikuja hapa Sokoine. Sisi ni madaktari bingwa wa Mama Samia ambao tulikuwa tumekuja hapa kufanya kazi na watumishi wenzetu kuwajengea uwezo katika eneo zaidi la mama na mtoto. Lengo letu kubwa sana lilikuwa ni kupunguza vifo vya mama vinavyotokana na uzazi pamoja na mtoto mchanga ili tuweze kuwavusha salama. Kama tunavyofahamu kwamba kila mama anapobeba ujauzito mwishoni anakuwa anatamani apate mtoto ambaye amezaliwa akiwa hai na akiwa na afya njema. Kwa hiyo tulikuwa hapa kwa takriban siku 10 na tuko set ya madaktari bingwa watatu ambao tulikuwa pia na nurses wawili. Tulikuwa na daktari bingwa wa watoto ambaye nimejitambulisha, tulikuwa tuna daktari bingwa wa kina mama, tulikuwa na daktari bingwa wa ganzi pamoja na usingizi, tulikuwa tuna nurse aliye specialize kwenye ukunga midwife, na pia tulikuwa tuna nurse aliye specialize kwenye mambo ya theater kwenye chumba cha upasuaji.
Sawa. Sawa, kutokana na mafunzo ambayo mmeendesha, nini kinakwenda kubadilika?
Kama nilivyosema mwanzoni, lengo kuu zaidi ni kupunguza vifo vya mama pamoja na mtoto ili tuweze kuwavusha salama, na hivi ni vifo ambavyo vinatokana na uzazi. Lakini pia tunategemea pia ile care ambayo tunatoa kwa hawa clients wetu iweze pia kuwa ya juu zaidi. Kwa maeneo ambayo tulipita sana sana ni chumba cha upasuaji ili kuweza kuimprove hii care. Tumepita labor room, tumefanya kazi na watumishi wenzetu pale labor room. Tumepita postnatal ambayo ni ward ambayo mama akitoka kujifungua anapelekwa pale kwa ajili ya uangalizi zaidi kabla ya kujifungua, I mean kabla ya kuruhusiwa. Tumepita pia RCH ambako ni sehemu ambayo wamama wanakuwa wanaenda kipindi kile cha ujauzito kabla ya kujifungua. Pia tukapita maeneo ya pharmacy, tumeenda laboratory na maeneo mengine ambayo huyu mama pamoja na huyu mtoto atakapojifungua watakuwa wanapita.
Sawa. Unatoa wito gani kwa jamii? Kumekuwa kuna imani potofu za wakina mama wengine kuto kujifungulia hospitali kwa kuamini kwamba kuna imani fulani wanaambiwa na vitu vingine. Sasa hivi mama ameweza kurahisisha na kujenga hospitali nyingi, vituo vya afya na kadhalika. Unawaambia nini?
Nawaambia kwamba kwanza kwamba mama anapobeba ujauzito kwamba huyu mama anakuwa tayari ni shujaa kwa kuwa anakuwa anakuja kutuletea mtoto na kujaribu kuongeza population yetu. Kwa hiyo pia hii ni kuwapongeza na kuambia pia sisi tuko pamoja na hao ili waweze kujifungua salama. Kwa hiyo tunawahimiza sana kuja kujifungulia hospitalini. Sokoine ni sehemu nzuri, kuna watumishi ambao ni wazuri ambao wana attitude nzuri pia. Kwa hiyo tunawashauri waje mapema. Kwanza ni kuja kuattend ile clinic mapema akiwa mjamzito, asichelewe, na pale anapoanza kuona dalili za uchungu pia asichelewe, aweze kuwa hospitalini ili tuweze kuwavusha salama.
Kwanza nikianza na shukuru kwa huu ugeni tuliopata uliotoka kwenye taasisi ya Mama Samia. Tumewapokea madaktari bingwa wa kada tofauti tofauti. Tumejifunza vitu vingi, wameweza kutufunza vitu vingi, namna ya kuhudumia wamama wajawazito, lakini namna ya kuhudumia watoto wachanga, namna ya kufanya operesheni, kuboresha wodi zetu ambazo tunatolea huduma.
Matibabu ya aina mbalimbali. Kwa kweli tumejifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunaenda kidogo tulikuwa bado hatuna uwezo nao mzuri, lakini baada ya wao kufika tumekuwa na uwezo mzuri, wametujengea uwezo vizuri. Tumeweza kutengeneza maeneo mbalimbali ya huduma hata za watoto wachanga ambao tulikuwa tumeanzisha, lakini tulikuwa bado hatujayaweka vizuri. Baada ya ujio wao sasa wameweza kutuweka vizuri, yale maeneo tumeyapanga vizuri, kumekuwa na mpangilio mzuri wa kutoa huduma ambapo hata wateja kwa kweli kwa sasa wanafurahia zaidi huu ujio uliokuwepo hapa.
Unatoa wito gani kwa jamii hasa kwa upande wa idara yako ya mama na mtoto?
Upande wa idara yangu kwenye jamii kwa kweli, kwanza wanajamii mi wote kwa pamoja tu ni kwamba tumshukuru Mama Samia, wote tutoe shukrani kwa Mama Samia kwa sababu kwa kweli ameviboresha sana vituo vyetu hivi. Vituo vimeboreshwa, vimejengwa, tumejengewa vituo vya kutolea huduma za afya, huduma za upasuaji. Na hapa tulipokuwa na hawa madaktari, kwa kweli hiki kituo chetu kinatoa huduma ya upasuaji wa mama na mtoto ambao pia ni kwa nguvu za serikali. Kwa hiyo jamii mimi naihamasisha kwa sababu serikali inatumia nguvu kubwa sana katika kuboresha hivi vituo, na wahamasisha wanajamii hasa wamama ambao bado pengine kwa namna moja au nyingine hawajaona umuhimu wa kuhudhuria kwenye vituo vya kutolea huduma. Mimi ninawahamasisha waje kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, wajawazito wajifungulie kwenye vituo hivi vya kwetu, lakini pia waje kliniki, tuna dawa za kutosha, wataalamu pia wapo ambao pia wamejengewa uwezo kama hivi leo tunavyosema madaktari wa Mama Samia tulikuwa nao hapa, wametoka maeneo mbalimbali kwa ajili tu ya kuja kuwajengea watu wa huduma hapa ili wananchi waendelee kupata huduma ambazo ni bora zaidi. Kwa hiyo jamii ninawakaribisha sana na ninawahamasisha waje kwa wingi kupata huduma kwenye vituo vyetu.
Sawa. Kuna wengine?